Lakini anasali kanisa lingine. Nina ndugu yangu mwingine naye anasali kanisa lingine. Sasa huko anakosali wamemwambia ile ni imani potofu, na yule kule kule anakosali wamemwambia ile imani potofu. Sasa tukikutana hatuzungumzi vizuri, kwa kila mtu anakaa kwa uangalifu na mwenzake, anakemea kwa siri, amekuja imani potofu, asikaniambukize kwa jina la Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Baba nilinda, linda utakatifu wangu, linda kiroho changu. Amekuja huyu imani potofu. Kwa hatukai vizuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huyu mamangu mkubwa wakina baba wanamfahamu, alifiwa na mume wake mwaka jana. Ilikuwa kazi. Mimi ni mtoto kwenye familia, ni babangu mkubwa aliyefariki. Lakini ilikuwa tabu hata kwenda kumuona pale. Amelala baba hawezi. Anahitaji mchungaji wa kumwombea. Mimi nimeenda nimuombee baba yangu. Sikukubalika. Mama mdogo anasema hii ni imani potofu. Akakataa tusimwombee. Anataka mchungaji wake aje muombee. Na mchungaji yuko busy. Hana muda. Nimeenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwisho nikaambia wachungaji wengine, marafiki zangu, nendeni kwa babangu mkamwombee. Kumbe na wale wenyewe nao hawakubariki pale. Baba anakazana, niombee mwanangu, najua wewe ni mchungaji, niombee. Mama yangu amesema Kakata. Alipokufa mama akaanza kulia, ningejua ungemwombea tu babako. Inawezekana alikuwa anataka sala ya toba, ilikuwa ni wakati wake wa mwisho wa kutubu, wa kutengeneza. Amenisisitiza sana nitie mchungaji, kama wachungaji hawapatikani basi nitie hata yule mwanangu mchungaji, nitie yule mtoto wangu, nitie yule mtoto wangu, nitie yule mtoto wangu aniombee, namtaka Mungu. Kafa. Mama analia, hivi umekuja, amekufa babako. Nitamani mpige kibao. Angalia siku ya msiba, wala nao sali nao hawakuonekana. Hawakuonekana mwanzo wa msiba mpaka mwisho wa msiba. Na mama kule ni mzee wa kanisa, hakuonekana mtu yoyote. Kwa mama kabaki yeye kama yeye anahangaika. Yule aliyekuwa anamuita imani potofu, mimi ndo nilibeba ule msiba. Kina maipa walikuja waliona. Ndio nimebeba kila kitu. Alafu washirika wa Betheli ambao ndio imani potofu anayesema, ndio tulijaa kwenye msiba mwanzo mpaka mwisho. Sasa imani potofu ina msaada kumbe.
Amina.
Si kama mnaelewa vizuri. Tulipomaliza msiba sema, mwanangu, siamini macho yangu, umetusaidia sana. Nikamwambia, mamangu, unahitaji kuokoka. Wewe hujaokoka. Wewe umeshika dini, lakini hujaokoka. Toka kwenye mapokeo, toka kwenye dini, kamata Yesu. Achana na mapokeo ya kijinga. Amen, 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 amen. Nani anaelewa vizuri? Hebu mwambie mwenzako, kaa Betheli ni mahali sahihi kwako. Mwambie hii sio imani potofu. Hii ni huduma ya ukombozi. Hii ni sauti ya uponyaji. Kama unaelewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Nimeita wahubiri kutoka TAG wamekuja kuhubiri, kutoka EAGT wamekuja kuhubiri, kutoka huduma mbalimbali wanakuja kuhubiri hapa, tunashirikiana. Kwa nini? Kwa sababu hatuna dini kichwani.
Amina, amina, amina.
Tumefunguliwa kwenye pepo la nini?
La dini.
Tunafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Amen.
Ndio maana mtu akitualika tutakwenda kufanya kazi.
Amina, amina.
Amen. Amen. Si kama mnaelewa vizuri. Usifungwe. Mtu Anasali kanisa lingine, anahitaji huduma yako, usianze kusema ah ah. Kile kinachosema ah ah, yule ni shetani. Kama anamhitaji Mungu wako, mhudumie, mpe anachokitaka. Amen, amen, amen. Si kama mnaelewa vizuri. Mimi leo hata nikiitwa msikitini kupiga naenda. Nitapiga. Mungu wangu ni mkubwa sana. Nimepewa mamlaka ya kuvunja, ya kukanyaga kila madhabahu, kila madhabahu zote. Na kanyaga, alafu najenga madhabahu ya mwana kondoo. Najenga madhabahu ya Yesu. Najenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amina, sema amina. Wewe unaanza kujiuliza, nini? Tukiitwa nyumbani kwa mganga kienyeji, usianze kujiuliza, ingia. Watu waoga sana. Hata niloga anaanza kwa jina Yesu, najitakasa. Sasa naingia kwa kunyata kwa jina Yesu, najitakasa. Acha uoga.
Kazi hapo.
Amen. Kama una uwezo wa Mungu ingia. Yaani utiisho wako ukiingia, kila kitu kinakimbia, kila kitu kinaogopa, kila kitu kinasaluti, kila kitu kinakuwa chini ya miguu yako. Kama unaamini sema amina. Amen. Si kama mnaelewa vizuri. Hatuwezi kumwogopa shetani kiasi hicho. Siku moja nimeondoka na kwaya hapa ya kanisa. Tumeenda kanisa la Lutheran Mtoni. Walinialika, akasema nakuja. Utakuja pesa kuja. Wakaniachia ibada ya Jumapili asubuhi. Sasa tulikuwa washamba kidogo kwenye mambo ya liturujia yale, tukabaki tumeganda tu tunawashangaa. Kama hayo ya kwenu, zamu yetu inakuja.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Ilipofika zamu, na sisi tukaanzisha wimbo wa kuabudu mle mle ndani. Kabla anzisha, tukaabudu. Kabla kwa ya imba wakaimba. Afu nikaleta neno. Piga injili ya maana. Kila mtu akasikia masikio anawasha. Hatujawahi kupata injili ya namna hii. Hatujawahi kupata injili ya namna hii. Amen. Tulipomaliza injili, nikasema mwenye shida yoyote anione pale kwenye ofisi ya mchungaji wenu pale, nitakuwepo pale. Tunafunga ibada, watu foleni kwenye ofisi. Alafu kila mtu ninayemwombea simalizi. Napiga, namwambia napatikana Kinyerezi. Amen. Jumapili iliyofuata timu ya watu kutoka Mtoni walikuja kuabudu hapa. Sasa kumbe Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Siku moja nilialikwa Charismatic kwenye mkutano wao wa kiroho, Charismatic wa Roma wale. Mbulu, jimbo la Mbulu. Nikakalishwa kule kwenye nani ya masista kule, nani ya maparoko mle, nikaingia humo. Wao wanapiga za humu, mimi napiga ya kwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu napiga kieleweke kwa jina la Yesu. Naanza kufumua mapepo wale wale maparoko ndo nilianza nao. Amen, amen. Hata kama mtu hataki maombi, namtengenezea sababu ya kumwombea. Unajua kazi ni ngumu sana mnaoifanya. Mnamhitaji Mungu. Asema ni kweli, tuombe. Najua nilichobeba. Najua utajiri nilionao. Najua heshima niliyoibeba. Najua nguvu nilionayo. Sema amina. Akasema ni kweli mtumishi, tuombe. Tusitumie akili, tuombe. Wao si wana ushauri mwingi. Mimi maneno machache, maombi mengi. Afu nikawaweka kwenye viti, nikawazungusha, nikakaa, tushikane mikono. Hawajui maana yake. Maana yake ni kwamba naangusha mlicho nacho na wapandikizia nilicho nacho. Tukaanza. Nifuatisheni maneno haya wote. Semeni Baba katika jina la Yesu. Wote wakaitika Baba katika jina la Yesu. Kwanza mungejua kinachoendelea, wala msingeomba haya maombi.
Kwanza kuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Waka ndani yangu, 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 waka ndani yangu. Angusha chochote kilichopandwa ndani yangu. Angusha chochote. Kwenye lile neno angusha chochote, maana yake ninaangusha madhabahu walizozijenga ndani yao. Sema amina. Alafu nikaamua kuipanda madhabahu ya Mwana Kondoo Yesu. Alafu nikasema kila kilichowashikilia, kila kilichonishikilia, kiniachie, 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 kiniachie. Nikaona yule pale, na mwingine, mwingine, nikasema ehe. Yesu asifiwe. Nilipomaliza mle ndani, tunatoka nje, wao ndio walianza kunitambulisha. Huyu ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Amen, amen, amen. Alafu nimepiga huo wiki yote, nilipiga wiki nzima. Ile Jumapili ya mwisho nikasema leo naondoa mzizi wa fitina. Nikapiga fundisho la ubatizo wa maji tele. Nikasema tusome Biblia. Msinisikilize mimi, tusikilize Biblia. Yesu anasema ubatizo niliobatizwa mimi ndio mtakaobatizwa ninyi, na kikombe nilichokinywea hicho ndicho mtakachokinywea. Kama haya jamani, Yesu alibatizwa ubatizo gani ambao anataka na sisi tubatizwe? Wakaanza kutoa macho. Nikamwambia ubatizo wa maji kidogo mnajua ulitoka wapi? Nina kitabu changu cha historia, historia ya Biblia ambacho kimetengenezwa na mabaraza la maaskofu. Ubatizo wa maji kidogo wa kunyunyiza ni ubatizo wa Mfalme Konstantino. Wewe unataka kubatizwa ubatizo wa Yesu au ubatizo wa Mfalme Konstantino? Ukibatizwa ubatizo wa Konstantino, maanake utaenda kwa Konstantino. Kama alikufa alizikwa, na wewe utazikwa. Kama alienda kuzimu, na wewe unaenda huko huko. Lakini ukibatizwa ubatizo wa Yesu, mbingu utaiona.
Amen.
Alafu mwisho nikasema mimi sisemi ukabatizwe, amua mwenyewe.
Amen.
Niliposema amua mwenyewe, watu zaidi ya 200 wako mbele wanataka kubatizwa saa hiyo hiyo. Nikamwambia paroko wabatize. Paroko akasema siwezi kuwabatiza ubatizo mwingine zaidi ya huu. Wakasema tutaki. Kesho yake asubuhi nikaenda kanisa la TAG jirani, kamata mchungaji wa TAG, baba tenda imeiva huko, twende. Amen, amen, amen. Pasta akasema hamna shida, tukaenda. Asubuhi saa 1, saa 12 tunabatiza watu kwa jina la Bwana la Baba, T T kwenye maji tena. Kila mtu anatoka na nena kwa lugha, kila mtu anatoka na nena kwa lugha, kila mtu anatoka na nena kwa lugha. Jumatano kikao, askofu mkuu akaja. Wale wote waliobatizwa maji tele, wote nje, nje. Hatuwataki hapa, mmechafua imani. Wakatimuliwa. Walipotimuliwa wakaniuliza, sasa nikamwambia mnauliza maswali? Huu ni wakati wa Mungu. Maombi yamejibiwa. Hiki ndicho Bwana alichokuwa anakihitaji. Hamisha watu 200, nikamwambia pastor wa TAG. Hapa. Kanisa lilikuwa na watu 15, ingiza watu 200. Sasa kumbe. Amen. Na nikawaambia nitakuwa nakuja kila mwaka hapa. Wakatangaza yule mtu hatumtaki tena kwenye charismatic. Na mimi kusudi langu nililotuma nimemaliza. Kwa hiyo sihitaji tena kurudi kule Roma. Nikienda kule naingia pale TAG. Na wakisikia tu nimekuja, wote walioko kule ndani wanatoroka, wananifuata pale. Sema amina, sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako na kataro ya dini. Mwambie mwenzako na kataro ya dini. Inanizuia nisiyafanye mapenzi ya Mungu. Sema niko kwa ajili ya Mungu, siko kwa ajili ya dini ya mtu yoyote. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Amen, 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 amen.
Labda nikwambie kilichonitoa nani Lutheran. Wakati niko Mwenge Lutheran, nilikuwa mwenyekiti wa uamsho. Siku moja Mungu alisema na mimi kwenye ndoto. Siku moja nikaanza kufundisha somo la Roho Mtakatifu. Ilipofika Jumapili, Jumapili watu wanakuwa wengi sana. Nikafundisha somo la ubatizo. Afu wakaamua wanauamsho wote wakaamua kubatizwa. Wale wale wanauamsho wakaenda kukodisha magari, makosta yale. Wakayaleta, tukaingiza mule. Nikamchukua mchungaji wa TAG Mwenge, mchungaji Mboma. Baba, kimenuka huku tayari. Kimewaka. Baharini, Kawe.
Amen.
Kubatiza. Ti kwa jina la Yesu. Ti kwa kosta tatu zimejaa kwa Ruteli.
Amen. Amen.
Walipojazwa Roho Mtakatifu, nikawauliza, mnarudi kwenye matope kufanya nini? Mkagalegale tena. Mnataka kuwa kama nguruwe aliyesafishwa safi alafu anarudi tena kwenye matope. Nyinyi mmepata kikombe kizuri, mmenywea kikombe cha. Wiki iliyofuata nikaitwa na mkuu wa jimbo kanisa la Lutheran. Nikaitwa kikao. Umefanya nini? Nikasema maandiko haya hapa niliyowafundisha. Nikampa vifungu vyote vya Biblia. Akasema sisi hatujakataa kwamba ukufundisha Biblia. Umefundisha vitu ambavyo sisi sio mapokeo yetu. Nikamwambia baba, mimi sijaajiriwa na Lutheran. Walioajiriwa na Lutheran ndio wanaosimamia mapokeo ya Waruteri. Mimi mwenzako nimeajiriwa na Mungu. Kwa ninasimamia neno la Mungu. Maana ndiye anayenilisha. Akamwambia kuanzia leo tusikuone. Sasa hakuna shida. Ugomvi umeisha. Wakanitimua. Tena walinitimua vizuri. Na wakati huo nilikuwa nimeajiriwa kwenye shirika moja, nimeajiriwa kabisa, nafanya kazi. Tulikuwa tunafanya kazi na mzee, nikatimuliwa na kwenyewe. Ana mafundisho yasiyo ya kweli, potofu, anafundisha vitu fulani ambavyo sisi hatuna, toa nje. Nikarudi nyumbani. Jumapili wakaita uamsho jimbo zima la Kinondoni. Kapenda hatumtaki tena, wala hataki kumsikia. Na wale wote waliobatizwa na yeye, wote mfute huo ubatizo. Na Jumapili tutakuwa na ibada ya kutubu kwamba unakataa ule ubatizo uliobatizwa. Jumapili ilipofika hakwenda hata mtu mmoja kutubu. Hapo wanasema tunawatimua wote. Walipofukuzwa wakauliza kwanza Kapenda yuko wapi? Wakasikia yuko jirani TAG Mwenge kwa mzee Mboma. Wote wakahamia TAG Mboma pale TAG Mwenge. Na sisi wote na mke wangu tukaingia. Ishi kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Usiishi kwa ajili ya dini, itakuua.
Amina.
Dini itakuzeesha.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amina.
Sema amina, sema amina. Haya, tulikujaje hapa? Hapa tulikujaje? Wale wanaojua tulikujaje wanaelewa.
Amen.
Unajua unaweza usijue historia ukapata shida. Tulikuja kwa sababu ya Mungu. Wewe acha.
Amina.
Nilimlipua mama askofu kwenye ibada. Alikuja mtu alikuwa anahubiri anafundisha sema tumjengee mchungaji nyumba. Nyinyi mnajenga nyumba zenu, mnaishi kwenye nyumba zenu, mchungaji anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kama mchungaji ana kiwanja, tuanze nyumba. Mama askofu. Sasa yule bwana mgeni, huyo mchungaji alikuwa anahubiriwa, hakujua kama yule anayeinuka kuongea ni mama askofu. Hakuelewa. Kwa mama askofu akainua mkono akasimama mbele. Wewe baba, unataka kutufundisha sisi kukaa na mchungaji wetu? Unatuambia sisi tujenge nyumba ya mchungaji, tutoe michango ya fedha, tujenge nyumba ya mchungaji. Wewe ndio uje kutufundisha. Unajua tunaishije naye? Eh? Usitufundishe. Hatutaki. Afu yule bwana akasema, wewe mama umetoka wapi? Ujasiri wote huu wa kuja mbele kunipinga wewe ni nani? Wewe ni mchungaji.
Mama, mimi sijajifunza kazi leo, nimeitwa na Mungu. Kwa hiki ninachokifanya sio naigiza, ni Mungu amesema na mimi. Na kukuonyesha kwamba ni Mungu amesema na mimi, hela yangu mwenyewe natoa kwa ajili ya kujenga nyumba ya mchungaji. Akatoa pocha, akafyatua hela yake jamaa. Alafu akaniuliza kwenye kiti, mchungaji Kapenda, niendelee au nisiendelee? Nikamwambia achana na huyo mama, endelea. Kikawaka. Kikawaka. Na bishop alikuwa yuko Marekani. Mama alipotoka pale ni simu, ni email, simu, email, yule bwana ameharibu kanisa na nini, ameleta. Jumapili iliyofuata yule mgeni hayupo. Nikasimama. Amekaa kwenye kiti. Nikasema hivi, hii kazi sio ya mtu. Ili kanisa sio la askofu wala sio la mama askofu. Hii ni kazi ya Mungu. Kitendo ulichokifanya mama Bishop Jumapili iliyopita kumpinga mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu haukufanya vizuri, na sio kitendo cha kiroho. Kama una shida nyingine yoyote, ungeacha tuongee baadaye au nje ya ibada, sio kwenye madhabahu. Ile sio nidhamu nzuri.
Amina.
Na usirudie tena. Na ninajua lugha hii itanigharimu. Kama ni kufukuzwa, nifukuzwe. Kama chochote kitatokea, kitokee. Najua aliyeniita. Lakini usirudie tena.
Amen. Amen. Amen.
Akaniangalia namna hii. Jumapili iliyofuata barua inaletwa. Wewe sio mchungaji tena mahali hapa. Kafungashwa na tulago twangu huyo. Ukweli umeniponza. Ukiwa msema kweli kuna gharama.
Amina.
Mimi nakwambia ukiwa msema kweli kuna gharama. Ila sasa usijute. Wenzio mimi sikujuta. Amen, amen, amen. Ndio tukatimuliwa sasa. Kuanzia leo toka hapa. Tunaleta mchungaji mwingine. Kama kuna shida. Ndio tukatoka. Tunatoka hapa tujui tunaenda wapi. Yeye tunamwamini Mungu. Sema amen. Sasa kule tulikotoka wanasema Betheli ni imani potofu. Yale yale. Punga mkono kama unaelewa.
Yes.
Nataka nikusaidie ujue uko mahali sahihi.
Yes.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako litumikie kusudi. Acha kutumikia dini. Itakuwa. Kama unanielewa punga mkono. Wangapi wanasikia amani ndani? Wangapi wanasikia kutakaswa ndani?
Amen.
Popote unapoishi, ukitaka ugombane na watu na watu wakuone wewe sio mtu mwema, sema kweli. Umenisikia vizuri? Sema nini? Kweli. Kweli. Hata unapotaka kuoa au kuolewa, sema nini? Kweli. Mimi nawaambiaga ukweli wa Mungu. Mke wangu huyu nilimwambia ukweli. Mwambia mimi ni maskini. Nataka ujue. Sina uwezo. Kwetu sisi wote ni maskini. Utaniweza? Maisha ya jangwani unayaweza? Akasema nayaweza. Nikamwambia kafikiri upya. Usikubali kubali kienyeji, nenda kawaze upya. Na nafsi sema nini? Kweli. Acha kusema vitu ambavyo hauna. Unajua hizi zitakutoa roho. Unajiingiza kwenye vitu ambavyo hauna. Sema kweli. Hata anapokuja mtumishi kufanya kazi na Bethel, namwambiaga ukweli. Unakuja kutumika kama huduma au unataka malipo? Kama unakuja kutumika kama Ya kukulipa.
Pointi.
Kama huduma, karibu. Utakayemtumikia atakulipa. Kwa sababu nimejifunza kusema kweli. Tumeelewana vizuri? Na nisikilize mama zangu, dada zangu. Mwanaume anayekudanganya kwenye uchumba, kwenye urafiki, hata ukija kugundua baadaye tayari mlishafunga ndoa, ukagundua alisema uongo, hafai. Nasema hafai. Hata kama mna watoto 100, hafai. Kwa sababu ile nguvu ya dhambi ya uongo inafanya kazi. Mtu anakuambia mimi sina watoto bwana. Mnaingia kwenye ndoa mnakuta kumbe kula alikotoka na watoto watatu.
Kazi ya uongo.
Alafu nasema hamna shida, hamna shida, hamna shida, Bwana ni mwema. Sio mwema. Mungu hawezi kuwa mwema kwenye uongo. Na hakuna dhambi mbaya kuliko dhambi zote kama dhambi ya uongo. Mnanisikia vizuri? Mtu anakuambia mimi ni Mkristo bwana. Kumbe ni Muislamu. Nipe mic nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkristo, niko kanisani, na anaingia na kanisani na yeye. Na anaomba na kuomba. Kumbe mwenzio ni Muislamu kabisa. Amekuja tu kule kutafuta mke. Kwa sababu wanafahamu wanawake waliotulia wako kanisani. Kwa hiyo anajifanya ameokoka. Mnaingia kwenye ndoa vizuri. Miaka 4 5 unakuja kugundua, anakuambia kanisani haendi tena. Mara ameanza kuvaa kanzu, mara barakashia, mara msikitini. Ndio unakuja kugundua kumbe ni Muislamu. Huyo mtu wa namna hiyo hafai. Amen. Yaani afadhali usiolewe kuliko kuishi na mtu muongo. Na afadhali usioe. Mnanisikia vizuri? Lakini kuna mtu mwingine ulijua kabisa huyu ni Muislamu afu kaingia mwenyewe. Nitambadilisha. Nitambadilisha. Sasa ukiingia vumilia. Kwa sababu uliingia ukiwa unajua. Ni tofauti na kitu unaingia hujui. Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Nani ananielewa vizuri? Hebu mnongoneze mwenzako, mwambie sema kweli kwenye maisha yako. Acha kuigiza. Na kijana mmoja, sitaki kusema jina lake kwenye mabano, alienda kuchumbia mahali akasema mimi ni mchungaji, nina kanisa kubwa sana Dar es Salaam. Kamweka sawa yule binti na watu kama 200 Dar es Salaam. Sasa watu wa mkoani, unajua ukiwaambia Dar es Salaam ni kama unawaambia Marekani hivi. Dada wa watu akaingia line, akamkubali yule kaka, naenda Dar es Salaam. Katangaza kanisani kila mahali kijijini, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kumbe yule mwanaume Dar es Salaam hana kazi yoyote, hata biashara hana, hata chumba hana, hata kitanda cha kulalia hana, hata godoro hana, hata mkeka hana.
Uchumba ukatangazwa huko huko, mahali ikalipwa huko huko, ndoa ikafungwa huko huko. Sasa mwenzetu, twende Dar es Salaam kwenye maisha. Bongo Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam, hakuna chumba, hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna kazi, hakuna biashara, hakuna uchungaji, hakuna kanisa.
Amina.
Alafu gia zuri, Bwana sikiza, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hicho kitatenganishwa, hicho. Hicho kinavunjwa. Yule dada amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akajua haya sio maisha. Akasema bwana, ngoja nikasalimie kwetu nyumbani. Alipoenda kusalimia jumla, hakurudi yule dada. Hajarudi mpaka leo. Jamaa akajaribu kufuatilia, akasema unikome, usinijue tena. Sikutaki kwanza. Hapo unaweza kusema ni shetani, sio? Unaweza kusema ni shetani. Yule sio shetani, maandalizi ya moyo. Maandalizi ni ya mwanadamu, jawabu kwa Mungu. Fanya maandalizi kabla ya kufanya chochote. Usije kumsingizia shetani. Amen, amen. Amen, amen, amen. Hata wengine tulipokujaga mjini, unafikiri tulikujaje? Mtu anakuja kijijini anakupampu. Kule mjini nitakufanyia 1, 2, 3, 4, 5. Mwenyewe unatangulia stendi. Ufika huko unakuta hamna hili wala lile. Kuna wadada wameletwa kutoka kijijini, siku hizi wanafanya kazi ya uchangudoa. Wanauzwa. Wanafanya kazi ya umalaya. Lakini walivyotolewa kule hawakutolewa kwamba mnakuja kufanya kazi hiyo. Ni kweli mjini ni kuzuri, lakini fanya maandalizi. Ni vizuri ujue unakokwenda ni kwa aina gani. Amen, amen. Amen, amen. Mwambie mwenzako maandalizi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kila aina ya maisha unayotaka kuishi, fanya maandalizi. Tumeelewana watakatifu? Mimi ni mwalimu wa maisha, nafundisha sana maisha. Yesu asifiwe. Alafu ukikaa mahali hakikisha hauwi mzigo. Hata ukiwa kanisani, usikae kanisani ukawa mzigo. Kaa kama kiroba cha kokoto. Na kiroba kina faida kwa sababu kokoto zinatumika. Mtu amekukaribisha nyumbani, amekwambia kaa, njoo ukae nyumbani. Ukikaa pale usiwe mzigo kwa huyo mtu. Umeolewa sawa, usiwe mzigo kwa mumeo. Akitoka asubuhi na wewe jitahidi basi. Sikiliza mama, mwanaume ambaye anataka usifanye kazi hakupendi. Kuna siku atakufa, utalia vibaya sana. Maana watu tutakuwa tunafikiri unalia kwa sababu ya uchungu wa kumkosa mumeo, kumbe unalia uchungu kwamba nitaishije, kwa sababu ulikuwa unamtegemea kwa kila kitu. Ni hatari. Haya ni maisha. Sasa wewe unajua kufa kupo, umefanya maandalizi.
Kuna mtu ajui kama kufa kupo? Umejiandaa kwamba ikitokea mme wangu akatangulia, mimi ninayebaki nitaishi na hawa watoto na hii nyumba ya kupanga nitaishije? Unataka uje ujifunze biashara siku akifa? Hautaweza. Ndio maana wanawake wengi wakifiwa na waume zao wanaingia kwenye umalaya. Wanaanza kushughulika na wanaume kwa sababu ya njaa, mkate.
Sema kweli baba.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Fanya maandalizi, kufa kupo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaelezaga ukweli. Sisi tumeoana na huyu mama hakuwa na kazi huyu. Wote tulikuwa nyumbani. Nimempeleka shule yule. Wife, sio sawa sawa? Ndivyo. Wakati namsomesha watu walisema mchungaji bwege. Anasomeshaje mwanamke? Anamwendelezaje Mungu mwanamke? Hawakuelewa plani yangu ni nini. Kamaliza chuo cha ualimu, himiza kweli kweli. Mimi nitabaki na watoto, nenda chuo. Kaenda chuo kikuu. Mahali tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu, bishop wangu akaniambia nataka muwe full time kwenye huduma wote. Manake mama asifanye kazi wala asiende shule. Nikamwambia mimi naona tofauti. Mimi naona tofauti. Huduma hii inahitaji pesa. Mimi kila siku kupiga magoti kuomba watu hela siwezi.
Amina.
Wacha niwekeze mahali ambapo nitazitumia kirahisi,
Amina.
ambazo hazina masharti. Au sio hivyo? Nimesomesha napata tabu na watoto. Na wakati nasoma diploma nilipeleka watoto kijijini. Alafu chumba nikafunga, vyombo nikaficha kwa mtu. Alafu nikawa na mahali pa, sina mahali pa kuishi. Mimi na injili tu. Ukiniuliza unaishi wapi, najua mwenyewe. Miaka miwili, mitatu sina mahali pa kukaa. Hata watoto sijui huko kijijini wanaishije. Lakini nilijua najinyima leo, najitesa leo, nahangaika leo, kuna siku inakuja maisha yangu yatakuwa mazuri. Amen. Na nilimwambia mama, nakusomesha, nawekeza. Siku ukifanya fweke shoka. Naye akaniambia mume wangu na kuheshimu na kupenda. Siwezi. Sasa kumbe. Amen. Nimewekeza, nimelipa gharama, nimetukanwa na ndugu. Wakasema ameolewa yule. Nikasema hakuna shida, wacha niolewe tu. Lakini naijua mwenyewe akili yangu. Kamaliza chuo kikuu. Maisha mazuri. Na kesho kutwa nampeleka tena, akimaliza hii safari anaenda kusoma masters. Unaweza ukafikiri sioni, naona. Ninajua hata nikifa watoto wangu watasoma, wataishi vizuri. Si yupo huyu? Sasa wewe umeinua tu mikono mbinguni, Yesu, Yesu. Sikiliza, ishi kwa plani, ishi kwa mipango, ishi kwa utaratibu, fanya maandalizi. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Si kama mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Tunaelewa watakatifu. Hakuna kitu kinakujaga hivi hivi. Leo Anasema mchungaji na mke wake wako vizuri, wako vizuri, tulijiandaa, tulijipanga, tulianzia mbali. Sio tumeanza leo, kuna mahali tulianza kuweka utaratibu mapema. Amen, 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 amen. Usiishi kama ndege, ishi kama tai, ona mbali. Maisha sio rahisi kama unavyofikiri. Mtu asikudanganye. Achana na zile imani hewa kwamba amen, endesha gari. Mtu anatoa ufunguo, chukua ufunguo katika Roho Mtakatifu. Amen. Weka mfukoni. Amen. Haya, kila mtu atoe ufunguo wa gari mfukoni. Mtu anatoa ufunguo hewa. Haya, ingiza kwenye gari. Washa. Yale ni maigizo. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Hakuna gari linatoka mbinguni, hakuna. Kila kitu kina maandalizi. Hata kama mtu akikwambia Bwana amefanya, ujue Bwana amefanya kutokana na process. Yaani kuna utaratibu wa Mungu mpaka huo muujiza utokee. Si kama mnaelewa vizuri? Hakuna kitu hewa tu. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Mnanielewa wapendwa? Kila kitu kinahitaji maandalizi. Unataka kuishi tu eti Mungu atoboe dari ndo zije. Huu ni uchawi. Amen. Unataka kuoa, anza kuhoji maswali, unahitaji mke wa aina gani? Sio kila mke anakufaa. Sio kila mwanamke aliyevaa sketi anafaa kuwa mume wako au mke wako. Vision. Uwe na maono, unataka mke wa aina gani? Unataka akufae kwenye maeneo yapi? Unaangalia kile ulicho nacho, unaangalia huduma ulionayo. Huyu mke atafaa kwenye huduma nilionayo, atakuja kutimiza ndoto nilionayo, atakuja kutimiza maono nilionayo, atakuja kukamilisha kile nilichopewa na Mungu. Unafuatilia kwenye ulimwengu wa roho, huku unamchunguza, huku unaangalia hivyo vitu anavyo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio matokeo usipoelewa, mnaoana wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mmechokana. Shachoka kabisa ukaa naye. Bwana swende kwenu kasalimie, kumbe umechoka. Amen, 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 amen. Mnanisikia vizuri? Kuna wengine mnataka kuoa huduma. Haya. Mmeona tu mtu ananena kwa lugha hapa, robo shababa. Robo shababa. Nafikiri na ndani kuna robo shababa. Tukiingia kwenye ndoa, robo shababa zinapungua. Mule ni plani. Tunaangalia laga hivi. Mpaka hisia zenyewe zinanyamazaga. Hisia zinakaa kimya. Tamaa ya mwili inanyamaza kimya. Saa hizi ni mipango. Tunaishije? Sasa kama ulikurupuka na tamaa, cha moto hicho. Mchungaji, tuombee. Tuna mambo mengi ya kufanya, hatutakuombea. Mnanisikia vizuri? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe niwaambie kitu kimoja kilinisaidia mimi katika swala la kuoa. Nilikuwa ninakataa kupata mwanamke mvivu. Ndio ilikuwa sumu yangu kubwa. Awe mzuri, lakini shida kubwa nilikuwa nakagua uvivu. Kwa utakuwa mzuri kwa kila kitu, nafuatilia unafanya nini.
Amina.
Nikigundua Kula kulala. Inakauka ile, inanyamaza.
Amen.
Ndio nakwambia sasa. Kwa sababu nilikuwa najua mimi ni maskini nilikotoka. Nyinyi mnanielewa vizuri nyinyi? Nilijua mimi ni maskini nilikotoka. Najua baba yangu, najua mama yangu, najua ukoo wangu, najua familia yangu. Sisi ni maskini. Nikiokota jitu lingine tena jinga jinga maskini, tutatengeneza umaskini babu kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilianza kukataa roho ya umaskini mapema. Kwa hiyo nikaanza maandalizi. Ninachunguza kweli kweli. Wanakuja wengi. Naangalia. Nasikia nimechumbia miezi miwili mitatu, nikigundua naacha. Yule anaenda kuomba, ameniacha, ameniacha. Unajua kwa nini nimemwacha? Nimegundua hana tabia anayoitafuta. Toka, kaa pembeni.
Amina.
Naingia tena naanza kusaka wengine.
Amina.
Nilichumbia Mmeru, kama tupa. Nikachumbia Mchaga. Wachaga ndio walikuwa wengi zaidi. Kwa sababu nilikuwa natafuta kitu fulani kwamba Wachaga ni watafutaji. Kwa ile spirit ya utafutaji ndio nilikuwa naitaka ile. Kachumbia Mchaga wa kwanza. Kagundua ni Mchaga jina lakini siye, tupa pembeni. Umenisikia vizuri? Si una sura. Kule ndani hakuna sura kule. Amen, amen. Mpaka nafika mahali nasema hapa nimefika. Kuna vitu nilijiridhisha. Kuna plani nilikuwa nayo kichwani ya miaka mingi. Ilikuwa ni siri yangu mwenyewe. Kamuuliza, kwenu kukoje? Kukoje? Kaniuliza, kakangu graduate. Kamaliza chuo kikuu. Na mwingine, na mwingine, na mwingine, na mwingine. Sasa na wewe mwenyewe, mimi ndo nimemaliza kidato cha 6. Plani yako ikoje? Nataka kujiendeleza. Nataka kwenda chuo na hivi na vile. Katika masuala ya utumishi ukoje? Napenda sana kumtumikia Mungu. Vitu gani hupendi? 1, 2, 3, 4. Sasa ndo napeleka hoja baadaye. Bwana, nimegundua nyinyi kwenu mko vizuri. Ila sasa mimi kwetu jamaa niko baya. Mbaya sana kwangu. Sijui kama mtanikubali. Kabidi niseme kweli ili line ikae sawa.
Amina.
Mmesikia vizuri? Sio unaingia tu, nimeshakupenda tayari. We, unacheza na maisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa vizuri? Tunaelewana watakatifu? Tunaelewana? Sitaki uje ujute. Ndio maana nakufundisha maandalizi ni ya kwako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Nataka niwaambie kweli watumishi wa Mungu mlioko Betheli, kama mtu ataishi Betheli akawa maskini, ameutafuta mwenyewe. Na kama mtu ataishi Betheli akawa hana kazi, akawa mvivu, hatuna madhabahu ya uvivu hapa. Hii madhabahu inapiga kazi usiku na mchana.
Amina. Amina.
Unachohitaji ni maandalizi. Usiishi kama maiti ambayo haifikiri chochote, imenyamaza.
Igeuzwe. Ishi kama mtu aliye hai, mwenye utashi. Usipende kupangiwa vitu, panga mwenyewe. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona mambo yanaenda. Kila kitu ninachokifanya kuna jambo naona mbele. Naona mbele, naonaga mbali sana. Ndio maana mtu anayeona leo ananipa shida sana kwenye utumishi wangu. Yaani ananitesa mno moyo wangu. Lakini akitembea na mimi akaona ninakoona, atafika mbali sana. Amen, amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanielewa vizuri. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wangapi wanamjua Gideon kwenye Biblia? Kitabu cha Waamuzi. Soma sura ya 6 utampata Gideon vizuri. Gideon aligundua tatizo kwenye ukoo wake. Hebu sema aligundua tatizo.
Aligundua tatizo
kwenye ukoo, kwenye kabila lake. Naomba hili jambo nielewe vizuri. Aligundua kwamba nimezaliwa kwenye familia ya aina gani, na akajua tuna mfumo wa maisha ya aina gani, na akajua ni roho gani itendayo kazi kwenye familia yetu. Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kupigwa sana na Wamidiani, wakapigwa na Waamaleki, wanaonewa, wakilima mashamba, maadui wanakuja wanavuna, wanachoma moto mashamba, mifugo ikachukuliwa. Wakawa ni watu wa kuteswa usiku na mchana. Gideon ni mtoto wa mwisho kwenye familia. Kulikuwa na wakubwa zake hawaoni chochote. Kilichotokea, Gideon amekaa mahali anapepeta ngano kwenye mwaloni, anatafakari, tutaishi hivi mpaka lini? Tutaonewa namna hii mpaka lini? Tutateswa maisha haya mpaka lini? Amejificha ili ile ngano isije ikaja maadui wakanyang'anya wakalala njaa. Wakati anatafakari hayo, ghafla malaika wa Bwana akamtokea pale kwenye mwaloni.
Amina.
Akamwambia, "E Gideoni shujaa, Bwana yu pamoja nawe." Gideoni akasema, mimi sio shujaa kama Bwana yu pamoja na mimi. Iko wapi nguvu ya Mungu? Yako wapi matendo makuu ya Mungu waliotusimulia baba zetu, kwamba yuko Mungu aliwatoa baba zetu Misri mikononi mwa Farao, kwamba kuna Mungu alipasua bahari ya Shamu, kwamba kuna Mungu aliwalisha mana jangwani. Yuko wapi yule Mungu aliyewaokoa baba zetu, aliyewaponya baba zetu, aliyewakomboa baba zetu, hata wakatusimulia matendo makuu ya Mungu? Leo yuko wapi? Mbona tunaonewa? Mbona tunateswa? Mbona tunapigwa? Mbona tunahangaishwa? Mbona magonjwa yametupiga? Miungu imeinuka kwenye maisha yetu. Yuko wapi huyo Mungu? Malaika wa Bwana akamwambia, Gideoni shujaa, hoja hiyo ni nzito, na kwa ufahamu huo tembea na nguvu hiyo hiyo, maana wewe Gideoni utawaokoa Wamidiani, utawaokoa ndugu zako na maadui kupitia Natengeneza mlango wa wengine. Kupitia wewe ninaponya wengine. Kupitia wewe naokoa ukoo wako. Kupitia wewe nafukuza umaskini. Sema amina. Gideon anasema siamini, inawezekanaje? Mungu anamwambia Gideoni kwamba mimi ni Mungu, nimeona moyo wako na niko pamoja kutembea na wewe, lakini tatizo lililoko kwenye familia, tatizo lililoko kwenye ukoo, shetani ameingia kwenye familia yenu ni kwa sababu ya baba yako Yoashi. Amejenga madhabahu ya Mungu Baali mahali pa juu palipoinuka pasiri, ameweka kinyago cha Ashera. Ameingiza familia kwenye laana, ameingiza ukoo kwenye laana, ameingiza kizazi kwenye laana. Mapepo ya mizimu yanatenda kazi, yanafuatilia kizazi baada ya kizazi, na hiki kinachowatesa hakitaondoka kwenu mpaka ametokea mtu kwenye familia atakayesimama mahali palipobomoka akaamua kubomoa ile madhabahu ya baba yako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Anamwambia matatizo mlionayo yanatoka kwa baba yenu, yanatoka kwenye kabila lenu. Yuko Muamori ameinuka, kuna madhabahu imejengwa, baba yako ametengeneza sanamu, ameiweka mahali pa juu, pale pa jina la Mungu wa kweli ameweka Ashera, anaiabudu, anaifukizia uvumba, anaitolea dhabihu, anaitolea kafara, anaitolea sadaka. Na ile Ashera ndio inayozungumza juu ya ndugu zako, ndio inayoleta maadui, ndio inayoleta shida, ndio inayoleta dhiki, ndio inayoleta mateso, ndio inaleta vita kwenye familia. Kama unataka kupona na unataka kuokoa kizazi hiki, wewe Gideoni, kupitia wewe mwenyewe, kama una ujasiri, simama kwa ajili ya ndugu zako. Sema amina, sema amina. Gideoni akasema niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Akamthibitisha Bwana, akatoa sadaka, Bwana akaonekana pale, akasema hakuna. Gideoni akaamua kujenga madhabahu, akaamua kujenga madhabahu, akamchukua yule ng'ombe wa miaka 7 aliyenona, akamchukua akampeleka kwenye madhabahu ya Bwana, akamwita Mungu wa Ibrahimu, akamwita Mungu wa Isaka, akamwita Mungu wa Yakobo, akapiga kelele akasema, Mungu ashikaye maagano, Mungu anayeshika maagano, analifuatilia neno lake, Mungu anayeliangalia neno lake apate kulitimiza. Huyu Mungu anayeona kusudi, anayeangalia agano, akamwita Mungu, akatoa dhabihu, akajenga madhabahu. Lakini wakati anachinja yule ng'ombe, ndani yake alikuwa na plani, alikuwa na mpango mahususi kwamba ninatoa sadaka hii, ninajenga madhabahu kwa kusudi maalum. Lazima nisimame na Mungu, nataka niokoe ndugu zangu, nataka nikomboe ndugu zangu, nataka nikomboe kizazi changu, nataka nikomboe watoto wangu. Alikuwa na sababu, alikuwa na kusudi, alikuwa na picha ndani, alikuwa na maono, alikuwa na mtazamo wa ndani, alikuwa na kitu anakiona mbele. Hakuwa na abudu abudu tu, alikuwa hatoi sadaka ovyo ovyo, alikuwa hatoi sadaka ovyo ovyo, alikuwa anajenga madhabahu huku akijua kitu gani anashughulikia. Alikuwa anajua kitu gani anashughulikia, alijua anashughulikia nini, maana alijua maisha ya watu yamekamatwa na madhabahu, maisha ya watu yamekamatwa na madhabahu. Ziko madhabahu zimekamata maisha yako. Kuna wanawake hawazai wamekamatwa na hizo madhabahu. Kuna wanawake hata wakifanya biashara hawainuki, ni kwa sababu kuna madhabahu zimewashikilia. Iko roho inafuatilia maisha yao. Kuna watu wengine kazi yao ni kuota ndoto za mauti. Kila siku anaona kama anafukuzwa, kila siku ana hofu.
Shaka, kila siku ni mtu mwenye woga, kila siku anaishi maisha ya ukiwa. Ni kwa sababu nafsi yake imeshikiliwa kwenye madhabahu, madhabahu za mila na desturi, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila, madhabahu za kwenu, madhabahu za mizimu, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga wa kienyeji na madhabahu za dini zimeshika maisha ya watu. Hata watu wanazeeka, wanaonekana wamechoka, ni kwa sababu wamekamatwa na madhabahu, na madhabahu za dini, madhabahu za mapokeo zimewanyausha watu, zimewakausha. Akajua hamna njia nyingine, ni kuwatoa watu kwenye madhabahu.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Gideon anasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anasema namkumbuka huyu Mungu alipokumbuka agano lake kwenye kitabu cha Kutoka, akasema nimewaona watu wangu Israeli mikononi mwa Farao, vile wanavyoteswa na kunyanyaswa, vile wanavyokandamizwa na wasimamizi wao, vile ambavyo wametumikishwa miaka yote 400, hakuna msaada wowote. Lakini nimekumbuka agano langu nililoweka na baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimelikumbuka ili agano, nami sasa nimeshuka ili niwaokoe, niwatoe mikononi mwa Farao. Gideoni akakumbuka, akamkumbuka huyo Mungu, Mungu mwenye huruma, akamkumbuka Mungu anayefuatilia maagano, akamkumbuka Mungu anayefuatilia kizazi baada ya kizazi, anamfuatilia Mungu anayeangalia ni roho gani itendayo kazi. Gideoni akafuatilia, akagundua Mungu ni mwenye huruma mno. Mungu akamwambia Gideoni, watu wako wamepigwa kwa sababu ya maovu, watu wako wamepigwa ni kwa sababu wamegeukia miungu mingine, wamejenga madhabahu. Na mtu wa kwanza aliyejenga hizo madhabahu wala sio mtu wa mbali, ni baba yako Yoashi. Baba yako Yoashi anaabudu vitu vya ajabu ajabu, kuna vitu ameficha, anatumika kwa Mungu wa Israeli, lakini ndani ya moyo wake kuna siri, kuna madhabahu amejenga ya kuzimu. Ndipo pale alipofika Gideoni akajenga madhabahu, akamchukua ng'ombe wa miaka 7 akamchinja, huku anatamka maneno ya kujenga madhabahu. Ndipo Bwana akamjia malaika wa Bwana akamwambia Gideoni, ukienda mchana kubomoa madhabahu ya baba yako, cha moto kitakuona, utapigwa. Maana kuna watu wengi wanaitegemea hiyo madhabahu. Kuna kaka zako wanaitegemea hiyo madhabahu ya Baali, kuna wajomba zako wanaitegemea hiyo madhabahu ya Baali, kuna marafiki, kuna ndugu jamaa na marafiki ambao wanaitegemea hiyo madhabahu ya baba yako, na wanamtegemea huyo Ashera aliyowekwa mahali pa juu palipoinuka. Hiyo madhabahu imewatajirisha wengi, na wengi wanaitegemea, na wengi wanaitegemea hiyo madhabahu. Ukienda mchana utapigwa, utapigwa hakika nakwambia, hautapona, utakufa. Kama umekusudia kweli Gideoni, kama umemaanisha kutoka moyoni na unataka kuiangusha hiyo madhabahu ili watu wawe huru, ili ndugu zako wawe huru, ili shetani awaachie ndugu zako, fanya jambo moja, hakikisha unafanya hiyo kazi usiku, unafanya kazi usiku akiwa amelala. Gideoni akasema, nimekuelewa, nimekusoma vizuri malaika, nimegundua unachojua, maana wakati wa usiku kila kitu kimelala, wanadamu wamelala, nafsi zimelala. Maana wakati wa usiku ndio shetani anafanya kazi, wakati wa usiku mapepo yanafanya kazi, majini yanafanya kazi. Wakati wa usiku ndio wakati wa shetani wa kufanya kazi. Akasema ili ukutane na shetani ana kwa ana, ili ukutane na wale mapepo ana kwa ana, usifanye hiyo kazi mchana, fanya kazi usiku, wakati wanadamu wote wamelala. Kinachofanya kazi ni nafsi, kinachofanya kazi ni roho. Ili mkutane nafsi kwa nafsi, roho kwa roho, ili vita iwe tamu zaidi. Gideoni akasema nimekuelewa. Gideoni usiku wa manane akachukua ndama akamchinja, akachukua ile damu akapanda mahali pa juu palipoinuka, akaiangusha ile Ashera ya baba yake Yoashi, akaitamkia maneno, akasema kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyejulikana kama Mungu Kwa baba Ibrahimu, lakini alipomtokea Musa kwa ajili ya ukombozi alijulikana kama Mungu Jehova. Na mimi nasimama leo na madhabahu ya mwana kondoo Yesu. Anasema Gideoni, kwa jina la Mungu Jehova, leo hii naiangusha Ashera, huku damu inazungumza, huku damu inazungumza ya mnyama, huku ananyunyiza damu. Kwa jina la Mungu Jehova naangusha Ashera, kwa jina la Mungu Jehova ninapiga madhabahu ya baba. Kila agano alilofanya baba yangu, kila kiapo alichofanya, kila manuizo aliyoyafanya, kila kafara iliyotolewa leo hii, kila madhabahu iliyoshikilia kaka zangu, dada zangu, ukoo na ndugu na jamaa, ninaiangusha. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Waamuzi, anasema uhai wa mtu umefichwa katika damu, maana damu inanena, damu inazungumza, damu inawakilisha uhai. Ndio maana Gideoni alitumia damu kwa ajili ya kuangusha madhabahu. Hey, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, hata Musa mwenyewe ili Farao akubali kuachia wana wa Israeli, walipiga pigo la kwanza, Farao alikataa. Pigo la pili, Farao alikataa. Pigo la tatu, la nne na la tano na la sita, Farao aligoma. Lakini lile pigo la damu, ndipo Mungu akamwambia Musa, chinja mnyama, chukua damu, alafu ambia wana wa Israeli kila mmoja alete sadaka ya mnyama, alafu kila mmoja achinje, alafu damu waiweke kwenye mimo ya malango, wapake kwenye malango yao, alafu waingie ndani, wakae humo kwenye hizo nyumba zilizopakwa damu. Itakapoinuka roho ya uharibifu, itakuwa inapita nyumba kwa nyumba, nafsi kwa nafsi, roho kwa roho. Ikifika kwenye nyumba yenye damu, yenye alama ya damu, hiyo roho ya uharibifu haitaingia. Na lakini kwenye nyumba ambayo haina damu, roho ya uharibifu inaingia. Gideoni akasema nimeelewa, ikasema nimeelewa. Musa alifanya hivyo, na ndio maana Farao aliachia, mapepo yaliachia, majini yaliachia, mizimu iliachia, waganga wa kienyeji waliachia. Wakawaambia wana wa Israeli, ondokeni. Ni kwa sababu ya agano la damu. Iko nguvu katika damu, uko uhai katika damu, uko upako katika damu. Haleluya, Yesu asifiwe. Gideoni akasema nimeisoma sawasawa, nimeielewa hiyo, imeniingia. Akasema picha ile ile aliyofanya baba yangu Musa, hata akawatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, na mimi leo nachukua upako huo huo, ninajenga madhabahu ya Mungu Jehova sasa hivi, na mimi nachukua mnyama leo ninamchinja, alafu ninapanda mahali pa juu palipoinuka kwa nguvu ya damu, kwa uhai wa damu, ninaiangusha Ashera, hata kama iko mbali, naitamkia neno kwa uhai wa damu inaanguka, mapepo yanaanguka, majini yanaanguka, mizimu inaanguka, magonjwa yanaanguka, laana inaanguka, kila mahali walikoshikiliwa wanakachia. Gideoni akapanda usiku wa manane, akaamua kuibomoa madhabahu ya baba yake Yoashi. Hakuangalia urafiki. Nisikilize, tuna wazazi kabisa, tunawapenda wazazi wetu, ni wazuri, wametuzaa, ni marafiki katika mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatuna urafiki nao, hatuna urafiki nao. Nasema hatuna urafiki nao. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho ni moto moto, ni pigo pigo, ni fire fire. Hakuna sura ya mtu kwenye ulimwengu wa roho, hakuna sura ya shangazi wala mjomba wala baba wala nani kwenye ulimwengu wa roho. Lazima usimame na madhabahu ya mwana kondoo, lazima usimame na ujenge madhabahu ili ubomoe madhabahu zilizoshikilia ndugu zako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina.
Iliyoshikilia wajomba, iliyoshikilia marafiki, iliyoshikilia kaka zako, haijalishi amejenga nani, hata kama ni baba yako tunaiangusha leo. Hata kama ni mjomba amejenga, leo inapigwa chini. Hata kama ni madhabahu ya dini inapigwa chini leo hii kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, uhai uliofichwa ndani ya damu ya Yesu, uzima uliofichwa ndani ya damu ya Yesu. Yesu ametoka kama kafara aliyotolewa msalabani, alichinjwa ili abomoe madhabahu, ajenge madhabahu mpya. Leo hii haijalishi ni nani amesimama kwenye ulimwengu.